Ujumbe wetu mkuu mwaka huu ni kuhimiza upendo, kujali na kuwathamini wenzetu. Kwa lugha ya kigeni wanazungumza love, care and protection. Hii ni kauli mbiu yetu ya REPSSI kwa kuzingatia uhitaji wa huduma ya msaada wa kisaikolojia, kwamba kila mtu ana haki ya kupendwa, ana haki ya kulindwa, ana haki ya kuthaminiwa bila kujali yuko na hali gani. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii, kwa familia, marafiki, kwamba unapoona mwenzako ana hali hii, tusiendeleze unyanyapaa na ubaguzi. Tuwapende wenzetu, tuwajali, tuwalinde. Hii hali au maisha yetu kwenye jamii yakiwa hivyo, ina maana tutapunguza sana msongo wa mawazo.
Kwa ujumla, kwa kweli nasisitiza.
Kwamba wiki hii iwe wiki ya kujitafakari sisi wenyewe, tuwakumbuke wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki kwa ile ishara ya mishumaa ambayo tutaiwasha, lakini tuhimize familia kuwalea vijana kwa upendo. Nimekuwa tukifanya kazi na vijana ambao wanaishi na maambukizi, na kitu kikubwa ambacho nimejifunza mimi, vijana hawa ni kuomba jamii isiwatenge, familia wasiwanyanyapae, na vile vile hata watoa huduma wawape huduma kwa upendo na kujali. Ndio maana nimeanza kwamba kwa kusema tuwapende, tuwajali na tuwathamini. Lakini vile vile ningependa pia kusisitiza serikali yetu, tunashukuru kwamba bado serikali inathamini watu wote na kuhimiza dawa zitolewe na kila anayehitaji anapata dawa. Mimi ni wasihi pia vijana ambao wanaishi na maambukizi kwamba dawa unapopewa tutumie hizo dawa na tuwe wafuasi wazuri wa dawa. Tusikate tamaa, tusikatishwe tamaa na maneno ya watu au tusikatishwe tamaa na yale tunayosikia kwenye jamii. Jithamini wewe, thamini maisha yako na kunywa dawa inavyotakiwa, utaweza kufikia malengo yako kwenye maisha yako. Huo ndio ujumbe wangu. Lakini kwa wazazi ni wasii na jamii pia, hawa wenzetu ambao wanaishi na maambukizi ni wanadamu kama sisi, wanahitaji kupendwa, wanahitaji kuthaminiwa na sisi. Kwa hiyo tuendelee kuwajali. Tutakapofanya hivyo, tunawaondolea msongo wa mawazo.